Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du. Mpenzi mtazamaji, ndani ya kipindi unachokienzi cha Ufahamu Uislamu, natumai umzima buheri wa afya na uko tayari kuandamana nami katika safari hii ya kipekee, safari ambayo kwamba itaniweka mimi na wewe salama kwa kipindi cha umri ambayo kwamba tutakwepo hapa duniani na hadi ile siku ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kuondoka dunia hii. Tuliwapata wanaoabudu jua, tukawapata wanaoabudu masanamu, na hawa mpaka wa leo hii wako, lakini tuna matarajio ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza sisi na pia vile vile atawaongoza na wao, kuona ya kwamba sote sisi tupo katika dini iliyo salama. Kwa hiyo hii leo ni heshima kwangu tuzizungumzie japo kwa ikhtisar dini nyinginezo, lakini dini hizi si dini za kuabudu jua wala usiku mchana wala mawe wala dini za kuabudu masanamu, bali ni dini ya Kikristo na dini ya Kiyahudi. Dini hizi, dini inaongoza ulimwengu mzima kwa mujibu wa takwimu za zilizopo ni kwamba dini ya Kinasara ambayo ni ya Kikristo ni dini ambayo kwamba ina wafuasi bilioni 2.2. Ndio dini yenye ufuasi mkubwa ulimwengu mzima. Kisha inafuatwa na dini ya Kiislamu iliyo na ufuasi ya watu bilioni 1.6. Kisha Wayahudi ni watu wenye ufuasi wa milioni takriban 15. Ndizo dini zenye ufuasi mkubwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo dini ya Kikristo ni dini ambayo kwamba ina imani yake, inaamini Mungu watatu, inaamini kwa kwamba Yesu ni Mungu, iko na imani yake tofauti na imani ya Kiislamu, sambamba na Wayahudi nao vile vile wana itikadi na imani zao. Kwa hiyo kila dini na kila wafuasi wa dini zao wamejenga imani ya kwamba dini zao ziko sawa. Hili ni mpaka tukubaliane vema, ndugu mpendwa, ya kwamba watu na dini zao, kila mmoja ana imani ya kwamba dini ya kwake ndiyo dini iliyo sawa, lakini huenda kupitia hoja, kupitia dalili ikamshibisha na kummakinisha yule asiyekuwa Muislamu ya kwamba Uislamu ni dini iliyo sahihi, ndio dini pekee ya kufuatwa ulimwengu mzima. Ndio siku miongoni mwa siku Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa ardhah, basi aliwaijiliwa na mbedui mmoja. Mbedui huyu akamwambia, ya Aliya, inni la u'minu billah, ewe Ali, hakika yangu mimi simwamini Mwenyezi Mungu. Ipi nao dini ambayo kwamba ipo mpaka ulimwengu wa sasa. Kuna watu hawaamini kwa Mwenyezi Mungu yupo. Kuna watu wanakwambia kwamba ulimwengu ni nature, everything is nature. Wapo hadi ulimwengu wa sasa na wamejimakini Na hawana wasiwasi ya kwamba huo ndio ukweli na huo ndio sahihi. Anaishi tu basi kama wanavyoishi viumbe wengine wakiwemo haswa wanyama, na hana wasiwasi kwa hilo. Sasa Uislamu haukuja Uislamu kama Uislamu tu, bali umekuja na pia hoja na dalili na ishara mbalimbali za kumshibisha mwanadamu kiakili ya kwamba hii ndiyo dini ambayo watu wote wanapaswa waikumbatie na waifuate. Kwa mbedui huyu amekuja kwa Muislamu, na si Muislamu tu, bali kiongozi katika viongozi vya Uislamu na Waislamu. Lakini Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ni mmoja wa khulafai rashidina. Tuko na Abu Bakr ni Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan radhiallahu anhum wa ardhahum. Wote hawa ni masahaba, tuna masahaba waongofu wenye hadhi iliyo kubwa ndani ya Uislamu. Sahaba huyu anaambiwa na mbedui ya kwamba inni la u'minu billah, hakika yangu mimi siamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Wewe ungelifanyaje kama asiyekuwa Muislamu amekuja na habari? Yesu ungenimpiga mguu chini tu ukamkanyaga uso, ama ni vipi? La, hapana. Ali akatabasamu. Na Kiuislamu unafunza hekima na busara na umakini na upole na utulivu, sio jazba. Kaambia, je, una muda wa kutembea nami? Tutembee tu. Kaambia sawa, nitakuruhusu kwa hilo. Basi Ali anatembea radhiallahu anhu na mtu ambaye kwamba haamini kuwa Mungu yupo, ndio dini yake hiyo basi, na wapo mpaka leo kama namna nilivyowaambia hapo awali. Basi anatembea naye, wakaona alama za nyayo. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akaambia, tizama, bila shaka hizi alama ni za miguu ya punda. Yule akamwambia hapana, Ali, hapo hujapata bana, hizi ni alama za miguu ya ng'ombe mwitu. Sasa pakawa na ushindani hapo. Ali anamwambia hizi ni alama za punda, yeye anamwambia hapana, hizi ni alama za kwato za ng'ombe mwitu. Sasa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu amejimakini na hoja yake kwamba hizi ni alama za nyayo za punda, na yule mbedui asiamini Mungu pia naye vile vile amejimakini ya kwamba hizi ni alama za nyayo za ng'ombe mwitu. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akamuuliza, ni kipi kilichokufanya wewe usivuke ukaja kwangu, usiteteleke, usibabaike, ubakie na msimamo wako ya kwamba hizi ni nyayo za miguu ya ng'ombe mwitu? Bedui huyu akazieleza zile dalili na zile ishara namna gani nyayo za ng'ombe mwitu zilivyo. Ali bin Abi Talib akamwambia, wa hakadha inni u'minu billah, basi vivyo hivyo ndivyo mimi namwamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu ndiye anayetoa jua kulitoa mashariki na kulipeleka magharibi, ndiye anayeubadili usiku na kuleta mchana, ndiye anayeteremsha mvua kutoka mbinguni. Nazo hizi ni ishara ambazo zimenifanya mimi kumwamini Mwenyezi Mungu yupo, na Uislamu huu ndio dini. Maneno haya yalimfanya mbedui akawa ni mwenye kukubali Uislamu na akaslimu. Kwa hiyo ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa ushindani. Manaswara kila mmoja, manaswara wako mstari wa mbele pia wanapigania dini yao, wanaitangaza sambamba na Waislamu pia vile vile. Kwa hiyo huwezi pata mtu yuko radhi na dini ya mwenzake, achilia mbali ulimwengu, na walimwengu wanapaswa kutangamana kwa amani pasi na kumwaga damu, lakini kila mmoja hayuko radhi kufuata dini ya mwenziwe, na kila mmoja anaenda mbio kuitangaza dini yake ili ipate kuonekaniwa ya kwamba ni ya kweli. Na sisi haya tuliambiwa kitambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu ndani ya Suratul Baqara aya 120, Allah Subhanahu asema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tardha, nakatu hawatakuwa radhi. Neno lan, ahlu nuhat wananahu wanakwambia ni harfu nafi nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo kwamba kitakachofuata mbele hakiwezi kubadilika kwa hali yoyote ile. Walan tardha, nakatu hawatakuwa radhi, anka alyahudu, Mayahudi, wala nasara, na manasara, hatta tattabia millatahum, ni mpaka muache mila yenu ya Uislamu na mufuate mila zao wao za kinasara na za Kiyahudi. Hivyo basi, ndugu mpendwa mtazamaji, ukiziangalia dini hizi ni katika dini nyingi ambazo kwamba zipo hapa ulimwenguni, lakini bado Uislamu umekuja na dalili na ishara, na pia vile vile umekuja na hoja zilizo wazi ili zipate kushawishi dini nyinginezo ziwache mila zao na zifate mila ya Kiislamu. Ni kipi Uislamu kiliwaambia manaswara na Mayahudi? Ya kwamba hawa ni kama tu majirani. Wanasema ya kwamba dini hizi hazikuachana mbali kimaandiko, japo zimetofautiana kimambo msingi. Kwa hiyo ni msingi upi ambao Uislamu ulitofautiana na Ukristo na Uyahudi? Na ni kipi ambacho Uislamu kinalingania kwa Wakristo na Wayahudi? Tupate pumziko fupi, mpenzi mtazamaji, kisha tarudi katika kipindi chako cha Ufahamu. Mpenzi mtazamaji, Uislamu unaheshimu dini zote ulimwenguni. Uislamu hazidharau na kuzitweza na kuzikandamiza dini mbalimbali, japo Uislamu umefungua milango kwa dini zote za kilimwengu zipate kuziona hoja na dalili zilizo wazi zilizokamilika kwa wao, na ziwe ni vishawishi tosha kwa wao kuwa ni wenye kukubali Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana anamdhihirishia ushindani utakaokuwepo katika ulimwengu kati ya dini mbalimbali, hususan dini zenye ufuasi mkubwa. Ndipo sasa akamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tardha anka alyahudu wala nasara. Alhafidh Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari, mmoja wa ulama tafasir, anaeleza kipengee cha aya hii, anasema walaysat alyahudu ya Muhammad wala nasara biradhiyatin anka abada, si Myahudi tu, si Wayahudi ewe Muhammad, na wala si Manasara watakuwa radhi kwako wewe milele. Hilo halitowezekana. Labda uache mila yako ya Uislamu ubadili katika mila zao. Hii inaonyesha kiwango cha ushindani ambacho dini hii kilikuwa nacho kutokea kitambo, na tunayaona hadi wa leo namna gani kila mmoja anavyojipurukusha na kuieneza dini yake ionekane ya kwamba ndiyo sahihi. Lakini Uislamu vile vile umekuja na ukawapatia changamoto hadi Wakristo na Wayahudi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya Surat Ali Imran aya ya 64, anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an. Qul, sema ewe Muhammad, kuambia manasara na Mayahudi, ya ahla alkitabi ta'alu, njoni, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, katika kilma kilicho sawa baina yetu sisi na baina yenu nyie, an la na'budu illa Allah, kwamba asiabudiwe mwingine, iwe dini, lakini dini ambayo kwamba asiabudiwe mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala nushrika bihi shay'a, na wala tusishirikishe, tusiweke ushirikiano katika uungu kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo Uislamu unawalingania kwa ulinganizi ulio salama na wa mapenzi hadi Wakristo na Mayahudi. Ahbabi alkiram, Uislamu utauona ya kwamba kila kukicha unashamiri, idadi ya ufuasi unaongezeka, na hata vyombo vya habari mbalimbali vimetangaza habari zao, haswa bara la Europa na yanayokabiliana na bara hilo, namna gani watu wanavyobadili dini zao na kuingia katika dini ya Uislamu. Vipi watu wanavyoacha mila zao, mila za mababu zao, mila kutoka jadi katika maisha yao, wanabadili na kufuata mila hii tukufu ya Uislamu. Hii ni kwa sababu ya hoja, dalili, ishara toshelezi ambazo kila mwanadamu mwenye akili basi atazikubali na kuzipokea na kuzifuata. Ndio maana wanadamu ni wastaarabu wote. Mwafrika ni mmoja wa wanadamu wastaarabu, lakini anatofautiana na mzungu. Tusistaajabie kuona namna gani wazungu wanavyosilimu na kuingia katika Uislamu kwa kiwango kikubwa. Hii ni kwa sababu mzungu anapenda kusikiliza, kisha anapenda kuweka mambo kwenye ratili. Mwafrika ni mtu mstaarabu mzuri, huwa anapenda kusikiliza na anapenda kuchukua hatua, kinyume na mzungu. Ustaarabu wa uzungu anapenda kusikiliza na anapenda kuweka mambo kwenye ratili. Ndio maana unaona Uislamu unavuma, unasambaa kwa kasi sana bara la Europa na bara mengineyo yanayokabiliana na bara hilo. Na hii ni kwa sababu ya weledi na kwa sababu ya ustawi, na ni kwa sababu dini hii ni dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhana ameahidi ya kwamba atainusuru dini yake na ataisambaza dini hii yake. Mpenzi mtazamaji, tangia mwanzo wa kipindi chetu adhim hiki cha Ufahamu Uislamu, tumeweza kuzungumza dini mbalimbali na hata kupigia mifano viswa mbalimbali ili tupate kupata ile taswira kamili ya namna gani ulimwengu ulivyo na dini nyingi, namna gani ulimwengu ulivyo na ufuasi wa dini mbalimbali. Na kabla sijajifahamisha mimi na kukufahamisha wewe Uislamu ulivyo, wajua, kabla hujampa mtu kitu anachokitarajia kukipata kutoka kwako, pia huwa ni bora zaidi ukamwonyesha vile vitu vingine ambavyo kwamba hangevipenda yeye kuwa navyo na madhara yake na athari yake ambayo itampatia yeye katika maisha yake. Ndipo sa ukamkunjulia kile kitu ambacho kwamba umemuhisi ya kwamba kitamfaa na kitamnufaisha. Na hiki sio kitu chingine ambacho, mpenzi mtazamaji, nimejihisia mimi nafsi yangu na kukuhisia wewe ya kwamba ni kweli unastahili kuwa nacho kitu hichi na kiwe kitakufaa wewe katika maisha yako. Ndugu yangu katika imani na wale wote wanaonitizama hivi sasa, Uislamu ni nini? Na Uislamu ni nani aliyeuleta? Na Uislamu huu iweje ndiyo dini sahihi, dini ambayo kwamba walimwengu wote hawana budi ila kuikubali na kuifata dini hii kwa manufaa yao ya hapo ulimwenguni na maisha ya baadaye. Bila shaka haya ndiyo maswali ambayo nahisi ya kwamba hivi sasa yanatembea akilini mwako, kwani wako pia Waislamu waliotunukika kupata neema hii ya Uislamu, kwani hakuna mwanadamu ambaye kwamba kaandika barua yeye awe Muislamu, hii hakuna, bali mtu anakuwa Muislamu na mtu hakuwa Muislamu kwa matakwa na mapenzi ya Muumba, na wala hajawa Muumba si mwadilifu, subhanallah, ametakasika, bali ni katika yale makadir ambayo Mwenyezi Mungu Subhana amewakadiria waja wake wawe nayo. Kwa hiyo Uislamu, dini hii ni dini ambayo kwamba hivi sasa inaenea, achilia mbali kuenea, ni dini ambayo kwamba hivi sasa inaangaliwa machoni na walimwengu, na kila mmoja na mtizamo wake juu ya Uislamu. Wako watu wameuona Uislamu ni dini ya kigaidi, na wako wengine wakauona Uislamu ni dini ya kinyama, wako wengine wakauona Uislamu ni dini ya dhulma, na hata wengine wakauona Uislamu ni dini ya unyanyasaji, na hata wengine wakaona Uislamu ni dini ya kuwa mfungwa, na hata wengine wakauona Uislamu ni dini isiyokuwa na utu, na hata wengine wakimsikia mtu ni Muislamu hushtuka na humkalia mbali. Lakini ni kwa sababu bado hawajaufahamu Uislamu, ni kwa sababu bado hawajapata kuujua Uislamu. Mpenzi mtazamaji, niko na raha kubwa sana mimi ya kwamba uko nami hapa na nakueleza ili upate kuufahamu Uislamu, ili tusipate mashaka na wala tabu juu ya hii dini ya kipekee ambayo imekamilika, dini ya kipekee ambayo imenyoka, dini ya kipekee ambayo kwamba haina mapungufu ya aina yoyote ile, dini iliyo salama ya kumsafirisha mwanadamu huyu katika safari ya maisha yake ambayo kwamba hatokuja kuwa na majuto mbeleni. Hivyo basi, kwa hali hii, mie nduguyo ndipo niko hapa na kuchukua hatua moja hadi nyingine ili nione ya kwamba hata tukiondoka basi Uislamu tumeufahamu. Insha Allahu Taala. Kipindi kijacho jiandae vilivyo mpenzi mtazamaji, kwani ndipo sasa nitaingia moja kwa moja nikuelezee Uislamu, nani aliyekuja na Uislamu na yana yapi Uislamu kuwa ni maadili toshelezi kwa mwanadamu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum